Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Watukufu Islam, ndugu kina mama na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia video yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Hivi sasa tuko Ole Kianga hapa Markazi, tuko na akina mama juu ya swali zima la kusaidiana kwenye mambo ya kheri kupitia darasa zetu hizi kama kawaida kila baada ya mwezi mmoja. Na leo hii anwani yetu kwa darasa hili la muda huu itazungumziana juu ya hukumu nadhari, itazungumzia juu ya hukumu nadhari ilal ajnabiyati, hukumu ya kuangalia wanawake ajnabii. Wanawake ajnabii, ima mwanamke ajnabii ni mwanamke ambaye ni halali kuoana na yule mwanamke, kuoana na yule mwanamme ambaye tunataka kumtolea hukumu juu ya kumwangalia mwanamke huyo. Hukumu nadhari ilal ajnabiyati, hukumu ya kuangalia kunako wanawake ajnabii ambao ni halali kuoana na yule mwanamme. Na tunasema haya yafuatayo: laqad harramat ash-shari'atu al-islamiyatu, hakika imeharamisha sheria ya Uislamu, an-nadhara ila al-ajnabiyati, kuwaangalia wanawake ajnabii, yani waliokuwa ni halali kuwaoa. Sheria ya Kiislamu imeharamisha hilo kwamba halitakiwi, kama tulivyoona kwenye asili ya aya huko kwamba Mtume ameambiwa waambie waumini wanaume wainamishe macho yao wasiangalie isipokuwa kwa lile ambalo litakuwa ni halali kwao kuliangalia katika wale wanawake. Kwa hiyo fala yahillu lirajulin, si halali, kwa maana ni haramu, si halali kwa mwanamume yoyote an yandhura ila mraatin, kumwangalia mwanamke ghairi zaujatihi, asiyekuwa mke wake. Si halali kwa mwanamume yoyote kumwangalia mwanamke yoyote ambaye si mke wake, au maharimihi, au maharimu wake, minan nisai, katika wanawake. Ikiwa ni maharimu wake basi inajuzu kumwangalia, lakini kama sio mkewe haijuzu, au maharimu wake. Amma nadhratul faj'ati, ama mtazamo ule wa mara moja, ni wa ghafla. Amma nadhratul faj'ati, ama mtazamo wa ghafla, fala ithma alaiha, hauna dhambi juu yake, wala muakhadhata, wala hauna mateso siku ya Kiyama. Liannaha kharijatun, kwani hakika mtazamo huo umetoka an iradati linsani, kutokana na matakwa ya mwanadamu. Hajakusudia kumwangalia, jicho limemuona na ni ghafla tu, hakurejesha tena, yani hakukariri jicho lake, basi uangalizo huo hauna dhambi na hauna mateso siku ya Kiyama. Tumefahamiana eh? Ama nadhratul faj'ati, ama mtazamo wa ghafla, fala ithma alaiha, hauna dhambi juu yake yule mwanamme kwa kumwangalia yule mwanamke, wala muakhadhata, wala hauna mateso siku ya Kiyama. Liannaha, kwani hakika mtazamo huo kharijatun, umetoka an iradati linsani, kutokana na matakwa ya mwanadamu. Wakad qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lialiyin, kumwambia Ali ibn Abi Talibi, ya Aliyu, ewe Ali, la tatbai nadhrata nadhrata, usifuatishe mtazamo baada ya mtazamo. Unaangalia, unarejesha jicho, unaangalia tena, usifanye hivyo. La tatbai nadhrata nadhrata, usifuatishe mtazamo juu ya mtazamo. Umeangalia halafu ukahisi bado nafsi imekukuvuta, ukaangalia tena kwa mwanamke yule, wala hakuna dharura kama zile dharura ambazo zitakuja kutajwa huko mbele. Fa innama, hakika si jambo jingine, Mtume anasema lakal ula, wa kwako ni ule wa mwanzo, hauna dhambi. Walaisati laka thania, wala sio wa kwako ule wa pili, kwa maana mtazamo wa pili utakuwa una dhambi kwako. Fa innama, hakika si jambo jingine, lakal ula, wa kwako wewe ni ule wa mwanzo, walaisat laka thania, wala sio kwako ule wa pili. Umefahamiana eh? Na hukumu hiyo ni ya mwanamke pia. Dalili nyingine, wa an Jabir ibn Abdillah al-Bajali, na hadithi kutoka kwa Jariri ibn Abdillah al-Bajali qala, kasema saaltu Rasulallahi, nimemuuliza mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, an nadhrati lfajati, kuhusiana na mtazamo wa ghafla. An nadhrati lfajati, kuhusiana na mtazamo wa ghafla. Fa amarani, akaniamrisha mimi, an asrifa basari, niondoshe jicho langu. Hii kuangalia hii utaona ni ndogo tu. Kama wewe mwanamume umemwangalia mwanamke, yawezekana athari ya dhambi ile uko na mkeo pengine mpaka kitandani, basi fikira yako iko kwa yule uliyemwangalia. Lakini kama hilo lina uwezekano na lina uwezekano, na mwanamke na yeye ni hivyo hivyo, anaweza kumwangalia mwanamume nafsi yake ikamvuta kupitia ushetani, na yeye akawa yuko na mumewe ukumbini hadi kitandani, mawazo yake yako kwa mwanamume yule. Ni dhambi ile, athari ya dhambi. Kwa hiyo fa amarani, akaniamrisha mimi, an asrifa basari, niondoshe jicho langu. Wanadhratu lfajatu, na mtazamo ule wa ghafla, innama, hakika si jambo jingine, takunu fi awali marra, ni ule unaokuwa mara ya mwanzo. Wanadhratu lfajatu, na mtazamo wa ghafla, innama, hakika si jambo jingine, takunu fi awali marratin, ni ule unaokuwa mara ya kwanza. Wala yahillu li ahadin, wala si halali kwa mtu yoyote, si halali kwa mtu yoyote, idha nadhara ila mraatin, atakapo mwangalia mwanamke, nadharatan mufajaatan, uangalizi wa ghafla, wa ahassa minha ladhata, na akahisi kwa mwanamke yule ladha ya kuangalia, wal ijtilaba, na kuvutika, wal ijtilaba, na kuvutika. Si halali kwa yoyote atakapo mwangalia mwanamke mwangalizo wa ghafla na akahisi kwa mwanamke huyo ladha ya kuangalia, wal ijtilaba, na kuvutika, an yauda ila nadharati maratan thania, kurejeza mwangalizo huo mara ya pili. Jicho limeona, kuona tu, viungo vyote vinapeana sehemu ya hisa ya madhambi. Ukiona tu ubongo, jicho, masikio na moyo wote unaripoti kwa spidi kubwa. Sasa alipoangalia tu akapata ladha, kufurahishwa na kuvutika, si halali tena kurejesha mtazamo ule wa ghafla kwa mara ya pili. Fa inna dhalika, kwani hakika kufanya hivyo, min muddaatin ila alfitna, ni vipelekeo vya fitna. Min muddaatin, ni katika vipelekeo au vivutio, alfitnati, vya fitna, wa tariqin ila alfahisha, na ni njia ya kuendea kwenye maovu. Wa tariqin, na ni njia hiyo, ila alfahishati, ya kuendea kwenye maovu. Kwa hiyo kulingana na darasa letu hili na muda wetu ulivyo kwa leo hii tutaweka hapa insha Allah. Fuatana na sisi kwa darasa lijalo.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.